Lakini saizi priority, do you want to tell us ati chenye kinatusumbua kwa sasa hivi ni term limit? Surely. Surely. Let's be honest to our people. Let's be true. Unajua, I feel pain. I feel pain. Wakati naona hawa wabunge wetu na mwingine, hata nilikuwa na shida na wabunge, lakini nimekuja kujua wabunge hawana shida, sisi ndio wenye shida. Because an idiot always elect an idiot like him. There is no day mtu mjinga atachagua mtu mwerevu. In fact, mtu mjinga hapendi mtu mwerevu hata kidogo. Hampendi, hampendi. In all these political parties zenye tumekuwa tukifuata, no one in this country anakuwa genuine kwa mwananchi wa kawaida in whatever they do, in whatever they say, kwa sababu hata saizi kuna hii bill ya maneno ya horticulture ya kupanda mboga, lazima utakuwa ukilipia tax. No one is talking about it. No one is talking, na wataipitisha watu tupende tusipende. Which kind of saying these people give us? Hiyo ingine ni mambo ya county. They need to be given 40% of the revenue. Lakini nauliza, there is no problem with even the 15% the counties are given. The problem that we have in those counties, it is corruption, nothing else. Hata saizi ukaenda hizi counties, except embezzlement of funds, corruption ndio inaendeleaga hapo, nothing else inaendelea kwa hizi counties zetu. Look for instance like Nairobi. Nairobi kila mahali ni takataka, ni takataka na inaokota revenue yake, inawapewa na serikali pesa yake, na mpaka kila kitu saa hizi ukizunguka hii Nairobi yote town ni takataka. Hakuna mahali takataka inapelekwa. Alafu unapata mpaka zile boxes za kuweka takataka hakuna, na unapata mwingine anasema hakuna kuachilia takataka ovyo ovyo, na hakuna, what are they called? Those dustbins. Hakuna dustbin all over the town. Na mwingine anasema tufai kuachilia takataka ovyo ovyo. We are joking. We are joking. Kenyans, Kenyans, let's start being citizen of this republic. Wacheni tukue Wakenya wazalendo kwa nchi yetu. Tuache hii mambo ya kupumbazwa na ujinga, kwa sababu ujinga na corruption ndio imetumaliza. Asanteni.
Na ujinga wake ameiba hiyo 15%. Kuwa na mind kwamba tukimpea 40 next time atatoka, tutapata mtu mwenye ako na akili kama wewe. Kama ni opportunity tunapata, unaweza ongeza 40. Wacha tuongeze kwanza ikaa hapo kwa 40. Ndio in case utapata opportunity mtu kama wewe mwenye unafikiria utaweza kufanya hiyo mambo ukifika, kuliko unaacha ikiwa 15 kwa sababu ule atakula, ule atakaa hapo milele. Alafu mimi sipingi term limit kwa sababu unajua kuna watu wanapinga hii term limit kwa sababu Ruto ndiye amekalia power. Hata Moi alikalia 24 years na akatoka. Mimi siwezi nikapinga term limit kwa sababu Ruto ako kwa power. That is nonsense, hiyo ni ujinga. Siwezi nikasema ati iongezwe ama ipunguzwe kwa sababu Ruto ako kwa power. Juu Ruto sasa atakufia hapo. Ruto ataongoza. Moi alikaa akafikiri atakufia hapo. Ilifika time akaachana nayo. Ruto atakaa, itafika wakati atatoka. So tuweke ile time, tusiangalie mambo na term limit. Tuangalie kwanza ule mwenye amekaa pale ni nini anafanyia mwananchi wa kawaida. Juu hata tukiweka mbili, kuna wenye ana suggest kwamba atoke tu na waweke tatu ndio atoke tu next year. Hiyo ni ujinga. Tuangalie kwanza ule mwenye tunaweka hapo anafanyia nini Wakenya. Alafu Wakenya tuache ignorance na tribalism. Juzi Gachagua ametolewa, ameimpeachiwa. Angalia wale mapasta walikuwa wanaongea negatively kuhusu hiyo impeachment. Walikuwa wanatoka mrengo area gani? Mimi nikianza kuangalia watu kama hao wanaongea na ni ukabila kama hiyo, bado hata tukipunguza 4 to 4 years na ile ukabila bado iko mpaka kwa mapasta, hakuna mahali tunaenda. So wabunge waweke penye wanataka waweke, kama ni 20, kama ni 10, mpaka ile wakati wa Kenya sisi wenyewe tutaanza kuwa na akili kwamba nikienda kupiga kura siangalii kesho, naangalia familia yangu na hata ya jirani itakaa namna gani. Ni hayo tu.
So thank you very much. Term limit. You will only support it based on where you come from. Hii Kenya ile kitu yenye bado haitaisha na haitawahi isha ni ukabila. You will only support this presidential term limit based on your political background. You will only support this presidential term limit based on your Position in the government. You only support this thing based on your position in the politics. Members who are supporting these motions are those who are in UDA. Those who are in opposition, the so-called ODM and other parties, are not supporting this thing. If you know you are there and you are here, you think that you are supporting this position, this thing, let me tell you, your days are numbered. And this issue of constitution was fought for. Si hii kitu haikuwa ndoto ya mchana ama usiku. Wazee wale wa Mau Mau naona wako hapa, wale wa Nyeri naona mko hapa. May you tell us how this thing came so that you can cast this presidency. So William Ruto can just wake up and die with this government.
Withdraw that statement.
Amuka akikufa.
Withdraw that statement.
I think, Mr. Speaker, when he died, no, we cannot even mourn.
No, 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 member, withdraw. We don't want to be misquoted as Bunge la Mwananchi.
All right, Mr. Speaker, I've said that I will withdraw by saying if this thing can withdraw, Mr.
For the sake of our
Speaker, half of the government should die, then not William Ruto. Some part of the government should be paralyzed, Mr. Speaker. We cannot continue like this. You have stolen enough, and we never vote for thieves. We voted for those who have heart in our country, those who have our country in their heart. We never voted for thieves. And if you know very well that you voted for this government, then you also yourself, you are a thief. Because you supported a thief, and tell me your friend, I show me you are. Tell me your friend in politics, I tell you who you are. Then let us support this politics. Let us not let us ignore the issue of where do you come from. If you are a Kalenjin, please join us in this movement of Ruto must go.
Yes.
And you invite us to
About term limit of 7 years. I think kama there is good thing yenye is happen in this country, ni tukipitisha hiyo iende 7 years. Kitu ya kwanza ambayo nasema 7 years. Ile 2 years ya kwanza, the president atajipanga apange government kwanza ile miradi inaanza kufanya. Kwa hivyo ukijipanga na miaka 2, miaka ingine 5 ni ya kudeliver everything to the Kenyans. Kwa hivyo wananchi, nawaomba wale wenye hawajafika KICC kesho wafike huko na mkubali ifike miaka 7, sio peke yake president, hata pia
What are you saying?
Order, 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 member. Let us accept diversionary.
Sawa. Kwa hivyo si peke yake, kitu ya kwanza yenye mjua hapa, si president peke yake atakuwa na miaka 7, hata senator wako atakuwa na miaka 7, gavana wako ndiye akufanyia maendeleo, ile maendeleo unataka kwa government.
Are you passing what Kenyans are passing Are you passing what Kenyans are passing Are you passing what
Kwa hivyo ndio nakwambia ni sawa.
Hey,
Order, order, member, order, member. For the respect of the house. Member, for the respect of the house, can we protect the member?
Sawa, I'm protected.
He's very protected.
Kwa hivyo miaka 7 ni kitu mzuri. Kwa hivyo tunaomba wabunge wachangie hiyo, walete referendum haraka mapema, tuipitishe so that the present term limit iongezeke. Asante sana.
Thank you.
Ikitoka 60 years ikiteremka chini. Mimi naitwa Gitonga. Nilipigia William Ruto kura kwa sababu alituambia ako na plan na ako na solution ya kupeleka Kenya mbele, lakini kama plan yake saizi ni kuleta Adani na kuongeza term limit, then I'm disappointed.
Very much disappointed, sir.
I totally disagree with this idea ya kuongeza 7 term limit.
7 years. Mbona?
As a young man, we ni kijana mdogo, ukienda hospitali unafukuzwa, ndugu yako ama mtoto wako akienda shuleni anafukuzwa, and then unakuja hapa unatuambia una support nini?
7 year You are not a Kenyan.
7 years.
If you are supporting, you are not a Kenyan.
Kitu ya mwisho, Azimio walikuwa pale, sijui kama mnakumbuka Azimio wakiwa pale, kulikuwa na jamaa mmoja hapa, alikuwa president wetu hapa, alikuwa anabeba mwiko, akibeba nini tena na sufuria.
You vote from Uganda to
Siku hizi anatuambia nini? Sufuria, Adani ni mzuri, tukue wapole, SHIF itafanya nini? Itafanya kazi.
Wapi?
I'm so much disappointed. And kuna motion moja napenda iende through ni ya kutoa nani Wetangula kwa sababu ameshindwa na kazi yake, hayuko independent kama nani wa bunge, speaker wa bunge. Mi na support term limit kama inawezekana ipunguzwe to 4 years na Wetangula aondoke Haraka sana.
Thank you very much.
Asanteni.
Sasa, thank you very much.